When your wife is not good to you, now you're telling pastor, why are we not?
Unaambia mchungaji, mbona tunahitaji kesha kila mwezi?
We need kesha every month. Hallelujah.
Maana maisha ni magumu.
Then the day your wife calls you sweetheart, you know, man of God, we don't need to be over spiritual.
Akikuita sweetheart mke wao, nasema bishop, mbona unaita kesha kila mara?
Why should we kesha all the time? Then now God says, oh, he makes your wife again behave like a devil again.
Mungu anasema sawa, anafanya mkeo pia mapepo kiasi.
Hallelujah. Then you come back. And some of you are showing God a very bad pattern.
Kisha unarejea tena. Wengine wenu unaonyesha Mungu mtindo mbovu sana.
So that you're telling God, unless there's trouble, I'll not worship you.
Unaambia Mungu kama hakuna shida sitakuabudu.
And let it be unto you according to your faith.
Wacha iwe kwako kulingana na imani yako.
So there shall be troubles after trouble.
Kutakuwa na shida baada ya shida, manake Mungu ataka ukuwe mwabudu.
Because God must help you to be a worshiper. Cycles.
Mizunguko, mizunguko, mizunguko.
Cycles. Cycles. Bwana asifiwe.
Amina.
So some of the preachings I do on this pulpit, part of them are designed for you not to be in the cycles of failure, but be in the cycles of increase.
Mahubiri hapa nafanya hapa kwenye madhabahu haya yametengenezwa ili yakutoe kwenye mizunguko ya kufeli, lakini katika hali ya kuongezeka.
But sometimes we are adamant to do things according to what is right in our own eyes.
Lakini mara mingi tunasisitiza kufanya mambo kulingana na uzuri wa machoni petu.
Every time you turn to your own ways, the cycle repeats.
Ruhusu nikwambie, itaendelea tu, itaendelea tu, itarejelea tu.
The cycle repeats. The cycle repeats.